Somo linalotuambia tabia 9 zinazochangia katika kuvunja ndoa. Tabia 9. Wanaonisikiliza, unaweza kuwa wewe hapo ulipo ni binti au ni kijana, una mchumba, unatarajia kuolewa. Somo hili linaweza likakusaidia kwa sababu utachukua tahadhari kwa haya tunayoyasema. Lakini pia kama wewe uko ndani ya ndoa na uko mguu mmoja nje mguu ndani, ukifikiria habari ya talaka, ninataka kukuomba kwamba rudisha kwanza miguu yote ndani ili tutafakari pamoja, tuone kama kuna jambo linaweza likafanyika. Lakini pia kama wewe ni mwanandoa mzoefu, uko ndani ya ndoa na mambo yanaenda sawa, basi wale Wakenya huwa wanasema kanyagia hapo hapo, uko vizuri, uendelee. Na somo hili kwa ufupi ni kama kukupatia muhtasari wa yale ambayo tumekuwa tukijifunza. Unaweza usipate kitu kipya kabisa kwa sababu yote tumekwisha kuyasema. Sasa ndoa inahusu kuungana, sio kutengana, wala sio talaka. Ndoa maana yake watu wanapaswa waishi pamoja kwa kujaliana na kwa kuheshimiana, kwa kupendana na kwa kujaliana. Kila mwanandoa, kama wewe umeshakuwa mwanandoa au kama umekuwa ukichunguza, wengi wanaanza vizuri na furaha tele. Ninaangalia wasichana au vijana wasichana wanapopewa ile pete ya engagement, wengine machozi yanawatoka, wanajisikia vizuri, hisia za furaha za kusikia kupendwa, mhemko unakuja, wanafurahi sana. Nimeona vijana wakipigia magoti wasichana kwa sababu hawezi akasubiri, anamwona huyu ndio mrembo, ndio kipenzi cha maisha yangu. Na kwa kweli baada ya hapo huwa kuna mambo yanafanyika haraka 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 haraka, harusi zinapangwa na siku ya kufunga ndoa kuna viapo, kuna maagano yanafanyika. Utawasikia wakizungumza, ninakutwaa wewe fulani, uwe mke wangu, uwe mume wangu halali kwa ndoa, nitakupenda, nitakutunza katika ugonjwa, katika afya, si ndio? Katika utajiri, katika umaskini. Haya maneno yanasikika ni mepesi sana wanapoyazungumza, lakini yana kilo nyingi nyingi sana. Wale ambao mko katika ndoa mnakumbuka kabisa kwamba uliyachukulia kwa wepesi, lakini umekuja kuangalia uzito wake ni mzito. Wakati fulani nilikwambia uliposema kwamba katika ugonjwa, pengine ulifikiria ni mafua, ulifikiria ni kuumwa tumbo, hukufikiria ni kansa, hukufikiria huyu mtu atakuwa kipofu, hukufikiria huyu mtu kuna siku atakuwa na mguu mmoja au utamsukuma kwa wheelchair au atapooza, hukuyafikiria mambo kama hayo. Lakini ukasema hadi mauti itakapotutenganisha. Lakini pamoja na hayo yote, ndoa nyingi zimezimishwa na kutalikiana. Yale matumaini mazuri yameondoka, hayapo tena. Na sasa ninataka kukuambia kwamba pengine unajiuliza kwamba labda Tanzania sisi tuna nafuu. Tanzania tumekuwa tunafahamika kwa kuwa wastaarabu, watu wa taratibu, watu wa pole. Pengine unaanza kuhisi kwamba hapa talaka huenda sio tatizo. Nilisoma utafiti mmoja ambao umefanywa na Watanzania wenzetu, mtu anaitwa Kazungu na Byaro, mwaka 2023 umeandikwa. Walikuwa wakiangalia mwenendo wa talaka kuanzia 2018 mpaka 2022. Wakagundua kwamba kwa kweli talaka zinaongezeka, na wakakuta kwamba sababu ni zipi? Wakasema ukatili katika familia, kutelekeza, ulevi, uzinzi, kutoshelezana kwa tendo la ndoa, Masuala ya pesa, migogoro, mawasiliano, mambo ambayo yote tumekuwa tukiyajadili hapo, wivu na wasiwasi na kuto kujitoa kwa ajili ya mwenzi wako katika ndoa. Lakini wakakuta kwamba matano yalikuwa yakiongoza hapa Tanzania: ukatili, kutelekeza, uzinzi, kutotoshelezana kwa tendo la ndoa na migogoro, ndio yanayoongoza. Na nimekuja nikasema ngoja niendelee kuangalia nidodose. Nikaangalia gazeti la Citizen kwenye mtandao. Gazeti la Citizen liliangalia jinsi habari za taraka zinavyoendelea kuongezeka hapa Tanzania. Wakaona kwamba kati ya mwaka 2022 na 2023 zimeongezeka kwa kiwango cha asilimia 93.7, yani karibu 98. Hiyo ni kasi isiyo ya kawaida, kwa sababu wanasema taraka zilizosajiliwa mwaka 2023 zilikuwa 866, tofauti na mwaka 2022 ambazo zilikuwa tu 447. Na unajua hizo ni zilizokutwa katika Rita, ila kuna wengine wameachana kiholela huko hatuwajui. Kwa hiyo namba ni kubwa zaidi. Na wanasema kwamba kiwango cha talaka kinachangiwa na mambo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na mmomonyoko wa maadili na kutoelewa kuwa ndoa ni dhamana ya maisha. Vijana wanaangalia Hollywood, wanaangalia mitandao ya kijamii, wanaangalia Ulaya, wanafikiri hayo ndio maisha, lakini ni mmomonyoko wa maadili. Nikaendelea kuangalia gazeti lililoandikwa mwezi huu wa 5. Nasema kwamba serikali ya Tanzania inachukua hatua kutokana na ongezeko kubwa la ndoa kuvunjika na viwango vya talaka. Anasema Rita imesajili ndoa 675 zinazotaka kutalikiana kati ya Julai mwaka jana na mwezi wa 4 mwaka huu. Ndani ya miezi 9 tu ndoa 675. Kwa ongezeko linaloonekana ni la asilimia 116. Tunaenda kwa kasi kama ya ndege. Na sasa najiuliza, alafu nilipojaribu kuangalia wanasema maeneo ya pwani inaongoza kwa talaka ukilinganisha na sehemu zingine. Na wanaofanya taraka sio kwamba ni wapagani, sio kwamba ni watu wasiomjua Mungu, wamo Wakristo, wamo Waislamu. Na ukiangalia hivyo unasema kwamba sababu ni nini? Ndio kile alichokuwa akisema mhubiri wetu wa jana kwamba kwenda kanisani au kwenda msikitini hakukutoshelezi kuwa na mahusiano ya kina na Mungu, ni mpaka kuwe na badiliko la moyoni. Sasa ongezeko hili limesababisha wito wa juhudi mpya. Hili ni gazeti linazungumza, hata sio mimi. Nasema za kuimarisha familia na kukuza elimu ya maadili miongoni mwa wanandoa, hasa kupunguza athari mbaya kwa watoto. Serikali inawataka viongozi, wazazi na walezi kuendeleza uvumilivu na kutatua changamoto kwa njia ya mazungumzo. Naipenda hii serikali inayohubiri. Bwana Yesu asifiwe. Wamezungumza vizuri sana. Sasa tutaenda haraka kwa sababu muda wetu ni mfupi kwa namna fulani, ili tuone kwamba sasa tutazuiaje hili janga kubwa namna hii ambalo linazivunja ndoa kila kunapokucha, na ni kwa namna gani tunapaswa kulinda ndoa zetu, ndoa yako na ndoa yangu. Jambo la kwanza tutaangalia hizi tabia 9, nitazisema kwa haraka, na utakapokuwa ukisikiliza jaribu kutathmini kwamba katika ndoa yako hizi tabia zipo. Kama ipo hata moja, ukaishughulikie mapema, kwa sababu kitanda unavyokitandika ndivyo unavyokilalia. Kwa hiyo tusikilizane kwa tabia hizi. Ya kwanza ni kuwa msiri na shughuli zako mtandaoni.
Tuliongea juu ya usafi wa kidijitali. Kuna watu ambao wana siri nyingi katika simu. Simu zimevunja ndoa nyingi. Mara tu unapojikuta una mazungumzo ya mtandaoni au kutembelea tovuti ambazo huna amani kama mtu mwingine anakuona unapoziangalia, mtu mwingine asipate habari zake, tayari uko kwenye tatizo. Mtu anaweka mashaka, anaanza kupunguza kukuamini, anawaza kwamba huyu mtu ni kitu gani anaficha. Tayari inaleta wasiwasi kwa mwenzi wako. Kwa hiyo simu janja na mitandao ya kijamii, matumizi ya internet vinaweza kuwa zana nzuri za kutusaidia katika mawasiliano, za kutusaidia kujenga urafiki, lakini pia zinaweza zikakengeusha fikra na kuleta vishawishi hatari ambavyo vinaweza vikazuru ndoa yako. Kwa hiyo tunapaswa kuwa waaminifu na wawazi ili simu zetu zisiwe ndio zisiwe sababu za kuvunja mahusiano katika ndoa. Jambo la pili ni kugawana kila kitu chake na changu. Tuliongelea katika habari ya pesa, matumizi ya pesa, kwamba huyu anasema hivi ni vyangu, hivi ni vyake, nyumba ile ni yangu, hii ni yake, shamba hili ni langu, hili ni lake, gari la kwangu, huyu la kwake. Ukianza kujitenga namna hiyo katika vitu mnavyotumia kwa pamoja, mnajipanga kutengana. Kwa hiyo vitu kama akaunti za benki, mambo ambayo mnayapenda na hayakubaliani. Mmoja anapenda kanisa, mwingine anapenda kilabu, mwingine anapenda marafiki wasio na utulivu, mwingine anapenda warafiki wazuri, wanyenyekevu, wacha Mungu. Tofauti hizi zinaweza zikaleta migogoro na kuwa na katika hatari ya kuanzisha maisha tofauti kabisa. Kwa hiyo ndoa inahusu watu waungane, lakini sio kutengana. La tatu ni kuweka ndoa kando wakati wa malezi ya watoto. Tulijifunza kwamba wanawake hasa wakati wanapokuwa katika umri wa kulea wanajali sana watoto, mawazo yao yanaelekea watoto, na kwa hiyo wakati mwingine ni rahisi kuwasahau waume zao. Na hata wanaume pia pamoja na wake zao wanaweza kujikuta kwamba akili zao zote zinaelekezwa mtoto ale nini, mtoto avae nini, kumwadibisha mtoto, mtoto aende shule. Sasa nasema hatimaye watoto wanapokuwa wanaweza kugundua kwamba kumbe maisha yote walishatengeneza uwazi na utengano mkubwa, kwa sababu kila siku alizoea akifika nyumbani anauliza watoto wamelala, watoto wamekula, lakini haulizi mwenzangu umeshindaje. Kwa hiyo hilo linaweza likachangia katika kutenganisha ndoa. Sawa. Kwa hiyo watoto ni zawadi nzuri, lakini zawadi hii isitutenganishe, maana mtaendelea kuishi pamoja hata baada ya watoto kuacha kutoka nyumbani. La nne, kupeana mabaki. Mabaki ni kwa nini? Kama muda ungenitosha ningekwambia watu wanakuwaje wakati wanapokuwa katika mahusiano wakichumbiana. Mawasiliano nayo ni mazuri, hata kama wakiagana wanasindikizana. Akifika anamuuliza umefika, anasema sijafika, na ndio wameachana tu dakika mbili. Akifika nyumbani hata kama amelala anamuuliza umelalia ubavu gani, umeshasinzia. Wanasindikizana, wanaongea hadi kuna pambazuka. Lakini wakishaoana, mtu anasafiri, anamaliza wiki hata hajaulizwa ulifika salama. Kwa hiyo watu wanafurahia huko nje, wanacheka, wanapeana taarifa, wanawasiliana kwa simu, wanajua, mtu anajua habari za watu wa nje, marafiki, wafanyakazi wenzake, lakini sio watu wa nyumbani. Akifika nyumbani amechoka, hana hamu, hana nafasi. Watu wa familia wanapata makombo, wanapata mabaki. Kwa hiyo katika ndoa hakikisha unatoa vilivyo bora kwa watu wa nyumbani mwako, Ili ndoa idumu. Ndoa ni urafiki. Pasipo na urafiki, ndoa inajiandaa kuanguka. Maana unayempenda utamjali, utamhudumia, utampatia upendo, utamhurumia. Na kwa hiyo usitoe mabaki kwa familia yako, toa vilivyo bora. La tano ni kushikilia kinyongo na kutunza kumbukumbu mbaya. Hili ni tatizo la kutosamehe, tatizo la kutoomba msamaha. Maneno au matendo yetu yanaposababisha madhara, tunahitaji kuwa na wepesi wa kukubali makosa na kuomba msamaha. Kuna wengine katika ndoa wanashindwa kutoa neema, hawana nafasi ya kuondoa uchungu, na kwa hiyo zile changamoto, zile hasira, yale makosa ambayo wameyatunza yanaweka mizizi. Kwa hiyo uhasama unaimarika, na kwa hiyo yale maumivu ya zamani yanatumika kama risasi katika mabishano. Anakukumbusha ya miaka 10, anakukumbusha ya miaka 5. Kwa sababu hiyo uadui unaota mizizi na unakuwa na kina zaidi. La sita ni hivi, kuamini hisia zako zaidi ya ahadi zako. Wazungu wanapenda kusema kwamba sijisikii tena kumpenda, hisia zangu zimepotea, nilikuwa nampenda zamani na kwa hiyo nasema mimi naondoka, mimi yamekwisha. Niliwahi kusikia kisa cha mtu ambaye alifunga ndoa asubuhi, alikuwa ni mwalimu mahali fulani chuoni huko katika nchi za wenzetu, na halafu wamehudhuria ndoa yake asubuhi, jioni wakamuona anatembea peke yake, wakamwambia bibi harusi yuko wapi? Akasema it's over, lakini amefunga ndoa asubuhi. Imeishaje? Mligombana nini na mmefunga ndoa leo? Kwa hiyo sio hisia, tunapaswa kutumia akili, kutumia ile dhamana ambayo tuliweka, kile kiapo tulichokiweka kiwe na maana katika mahusiano. Kwa hiyo ile dhamana tuliyoiweka mbele za Mungu, mbele za mashahidi wengi, mbele za marafiki, mbele za wazazi na mbele za wapenzi wetu, zinapaswa kutusaidia kuendelea kudumu kujali wenzi wetu bila kujali tunachokihisi. Kwa hiyo hiyo nguvu ya ahadi tunayoitoa itusaidie kuendelea kustahimili na kuwa wavumilivu. Kama nilivyosoma serikali ya Tanzania ikituambia kwamba tuhamasishe malezi na kuhamasisha uvumilivu kati ya wanandoa. Lakini la saba ni kufanya uamuzi bila kumshirikisha mwenzi wako. Hili tulishalizungumza. Maamuzi makubwa yenye kiburi, unasema si lazima nimwambie kwa sababu wewe una elimu, kwa sababu labda wewe una pesa, au kwa sababu wewe umempima ukamwona kwamba yeye mawazo yake si mazuri. Kama unataka kujenga nyumba yenye furaha, shirikianeni katika kufanya maamuzi makubwa, mtajenga ndoa yenye afya. La nane ni hii hapa, kujaribu kumbadilisha mwenzi wako. Hapa tulisema hivi kwamba umemkuta mwenzi wako amekomaa, yeye ana umri. Nilimsikia mchungaji hapa akisema kwamba ana meno 32 yamekamilika, alishakomaa kabisa. Sasa huwezi kumtegemea akawa kama wewe. Na wakati mwingine tunapaswa kukubali kwamba mtu anapokuwa tofauti na wewe sio lazima awe mbaya. Tofauti zinatusaidia katika kujengana. Kwa hiyo usipambane kumbadilisha mwenzako, ila ukibadilisha unaweza ukaokoa ndoa. Unaweza ukibadilisha ule mwitikio kwa tabia za mwenzi wako, inaweza ikasaidia. Mliwahi kusikia kisa cha mtu mwanamke ambaye alikuwa anapigwa mara kwa mara, anapigwa mara kwa mara. Alipoenda kwa mganga, akaenda kwa mganga wa kienyeji amsaidie kumdhibiti huyo mwanamume. Yule mganga akamsikiliza, akaona huyu mwanamke anaweza kuwa chanzo. Akamwambia, chukua mzizi huu nimekupa, weka kwenye glasi ya maji. Unaposikia mme wako anaingia, kunywa yale maji, weka mdomoni na usiameze, huu mzizi utakusaidia. Na kweli yule mwanamume akaja na mbwembwe zake na fujo. Yule mwanamke kimya, anashangaa, huyu mwanamume anashangaa, huyu mwanamke vipi, mbona haongei? Na kweli zile fujo na ugomvi wa mwanamume ukapungua kabisa na ukaisha. Yule mwanamke akaenda kwa mganga kumshukuru.
Akasema mganga umenisaidia, ule mzizi umenisaidia. Akasema ule mzizi haukuwa na kitu na maji hayakuwa na kitu. Mzizi ulikuwa ni mdomo wako, ni ulimi wako. Kwa hiyo unapobadilisha tabia unaweza ukaleta, unapobadilisha mwitikio wako kwa mwenzi wako unaweza ukafanikiwa kuliko kujaribu kumbadilisha mtu aliyekwisha kukomaa. La tisa na la mwisho, lakini yapo mengi, tumeweka 9 tu hapa, kwamba ni kupanga mkakati wa kuondoka. Kuna mwingine akiona jambo vitisho anasema mimi nitaondoka nyumba hii, au wamekwaruzana kidogo anasema mimi hunifai. Ukianza kuweka kimoyomoyo, unaangalia unasema yule naweza, ukaanza kupenda mtu mwingine wa nje, unaweka moyoni kwamba mimi ya kichacha nitatoka, unajiandaa kwa kutoka kweli. Sasa baada ya kusema haya, kuna matumaini. Bwana Yesu asifiwe. Ipo nuru ya matumaini. Iko wapi? Ni kwamba kama wewe au mwenzi wako mnahisi mmewahi kuonyesha moja ya tabia hizi katika ndoa yenu, nataka mjue kwamba bado hamjachelewa, kubadilika kunawezekana. Ndoa inahusu kuungana na taraka inahusu kutengana. Muamue kutandika kitanda vizuri ili mkikilalia mkifurahie. Uamuzi wa kufanya, fanya uamuzi leo. Usitishe migawanyiko, usitishe ile kutengana, uweke umoja na Mungu atakusaidia. Kadiri mtakavyoshiriki pamoja ndivyo ndoa yenu itakavyoimarika. Na wale ambao mnapanga kufanya ndoa, kuunganisha, shughulikieni haya mambo kabla hamjaingia kwenye ndoa, kwa sababu Mungu anachukia kuachana. Ndiyo kitabu cha Malaki sura ya 2 fungu la 16 anavyosema, anachukia kuachana kwa sababu kuachana kuna haribu sura yake aliyoiweka ndani yetu. Kesho usikose, usikilize tutakapojifunza juu ya madhara ya talaka. Bwana wabariki. Mungu, tunakushukuru kwa yale ambayo umetuwezesha kujifunza siku ya leo. Utubariki yakapate udongo wenye rutuba katika mioyo yetu, katika jina lake Yesu, amen.